Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Fedha nchini Tanzania Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amesema kuwa kutopatikana kwa takwimu sahihi za mambo mbalimbali kumekuwa ni chanzo cha kuharibika kwa mipango hapa nchini pamoja na kukosekana imani kwa kutokuwepo kwa takwimu sahihi zinazotolewa na mashirika mbalimbali. Mheshimiwa Mkuya amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla fupi ya kukabidhi vifaa vya TEHAMA kwenye ofisi za takwimu Tanzania bara na Zanzibar kwa majeshi ya polisi na magereza ili vifaa hivyo vitumike kutunza takwimu katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ofisi za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam.
Taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa takwimu, zinahusika na ukusanyaji wa takwimu, zinafanya kazi hiyo kwa utaalamu mkubwa kwa kutumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano katika kuhakikisha kwamba tu zile taarifa ambazo wanazikusanya zinafanyiwa uchambuzi wa kina na zinapotolewa basi zinatolewa kwa uhakika, kwa sababu tayari tumetumia teknolojia ya habari na mawasiliano kuhakikisha kwamba hiyo analysis imefanyika na zinapotoka, zinapokuwa zinapokelewa na jamii ziwe zile taarifa za uhakika.
Tunaendelea kupata kompyuta kila mwaka kutegemeana na budget ndogo tunayopata, lakini tuna uhakika mpaka kufikia mwaka kesho kila kituo cha polisi kitakuwa kina kompyuta, na kama nilivyosema kuna mfumo wa kielektroniki ambao sasa hivi unakamilishwa na Chuo Kikuu cha Takwimu kwa kushirikiana na wataalamu wakuu wa Jeshi la Polisi, na baada ya kukamilika itabidi tuusimike sasa kwenye hizi kompyuta ili uweze kuanza kufanya kazi.
Changamoto ya umeme tumeshaanza kuishughulikia. Kwanza tuna mahusiano mazuri na REA ya wa rural electrification vijijini ambao wanaweka solar system. Kwa hivi wameainisha baadhi ya magereza, kwa hivi yakitusaidia na tukapata na hizi kompyuta, nafikiri changamoto tutakuwa tumeweza kuzitatua kwa awamu.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wazazi katika kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupiga marufuku ngoma zijulikanazo kwa jina maarufu kama ngoma za kigodoro ambazo wameeleza kuwa zinaleta athari mbalimbali ikiwemo kubwa ya vitendo vya ubakaji. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa semina ya jinsia inayoongozwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kwa ushirikiano na uongozi wa serikali za mtaa katika kata hiyo, wamesema kutokana na mfumo wa ngoma hizo imekuwa ni kichocheo kikubwa cha kusababisha vitendo vya ubakaji katika kata hiyo.
Kuna kitu wanaita ngoma za usiku, kigodoro. Kwa kweli hiki kigodoro kimekuwa ndio chanzo kikubwa cha watoto wetu kuharibika, ubakaji, ngono nzembe, pia na zile hizo ngoma hizo zinachangia watoto wetu kushindwa pia kuendelea na masomo. Kwa hiyo inaweza kutusaidia tukaviondoa hivyo vigodoro ili watoto wakawa wanaendelea katika hali nzuri. Tunaomba serikali, tukianzia na serikali ya mtaa, kwa kutumia zile fursa zilizopo ndani ya mtaa, wanaita sheria ndogo ndogo za mitaa, basi ziondoe hizo ngoma kwa sababu wanazifahamu. Kama wanazifahamu na athari zake zinafahamika, lakini sisi tulikuwa bado hatujapiga kelele kuonyesha kwamba zinatuathiri kwa kiasi gani.
Uhusiano uliopo ni kwamba kunapokuwa na vigodoro vile, watu wanajazana pale, wahalifu wale wanajikita mle ndani, iwe rahisi kuwakaba watoto au walioko pale, ndo wanachochea zaidi, wanajificha kwenye ile makundi, kwenye kile ngoma. Kusingekuwa na kile ngoma ya vigodoro, hapate kuwa na nani tena, ukabaji huo usingekuwepo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaolenga kuwekeza na kujifunza mambo mbalimbali kuhusu uwekezaji katika uchimbaji wa gesi asilia na mafuta wanatarajiwa kujifunza zaidi kutokana na kuanzishwa kwa taasisi ya kimataifa ya MDT hapa nchini inayolenga kutoa elimu hiyo kwa wawekezaji wa Kitanzania. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu Mtendaji wa shirika la kimataifa la Carlsberg Apollo Temu kwa kushirikiana na shirika la MDT wanaotoa mafunzo hayo kwa nchi ya Tanzania kutokana na mafunzo hayo kuonekana kuwanufaisha wananchi wa nchi nyingine barani Afrika.
Jenga mahusiano mazuri na wadau wote wahusika. Tumekwenda Wizara ya Nishati na Madini, tumepita pia kwenye TRA, TPDC na bado tunaendelea kuonana nao, na pia kwa operators wengine walioko hapa mjini kama British Gas na shirika mengine Ophir, na wadau wengine kama KPMG, wote tunawaona.
Na tumeshaanza kutoa hizi huduma hapa nchini, hapa Double Tree kama mlivyokwishaona. Na huduma zimeshaanza kutolewa na zitaendelea kutolewa.
Possibility is there to replicate that situation in Tanzania. And as a training organisation, I very much hope that we can play our part to develop the skills and the capability of Tanzanian nationals to run a very effective and productive oil and gas business. My company has been going since 1992, so we're not new to this game. We've been delivering oil and gas training since 1992. We've done so in over 70 countries worldwide so far, to well over 200 clients.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.